DW Habari za Afrika.
Kampala. Majaji katika kitengo cha uhalifu wa kimataifa kwenye mahakama kuu nchini Uganda wamekataa ombi la aliyekuwa kamanda wa waasi wa LRA Thomas Kwoyelo kuwashirikisha mawakili katika utetezi wake dhidi ya mashtaka 78 yanayomkabili. Kulingana na majaji, Kwoyelo alikwisha amua kujitetea mwenyewe na hana idhini kisheria kushauriwa katika hatua yake ya kujitetea. Mawakili wake wamepinga maamuzi hayo wakati wa kusikilizwa kwa utetezi wake ulioanza hii leo. Kwoyelo alikuwa mmoja kati ya makamanda wa waasi wa LRA waliofunguliwa mashtaka ya kutenda uhalifu dhidi ya ubinadamu kaskazini mwa Uganda. Alikamatwa mwaka 2009 na majeshi ya Uganda katika mbuga za Garamba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uganda iliruhusiwa kuendesha mashtaka dhidi ya Kwoyelo, tofauti na mwenzake Dominic Ongwen ambaye kesi yake iliendeshwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC mjini The Hague, Uholanzi. Awali alikuwa anakabiliwa na mashtaka 90, lakini kufuatia ushahidi uliotolewa akapunguziwa mashtaka hadi 78 ikiwemo ya mauaji, ubakaji na kuwatesa raia. Geneva. Umoja wa Mataifa imewaomba wafadhili kujitokeza kusaidia hali mbaya ya mzozo wa kibinadamu unaozidi kuongezeka nchini Ethiopia. Umoja huo umeelezea kuwa zaidi ya watu milioni 21 katika taifa hilo la pembe ya Afrika wanahitaji msaada ikiwemo chakula. Kongamano hilo la wafadhili ambalo limeandaliwa kufanyika jioni ya leo katika makao makuu ya Umoja Mataifa barani Ulaya linatarajia kuchangisha dola bilioni 1 kwa ajili ya misaada kwa miezi mitatu ijayo. Kulingana na Umoja Mataifa, jumla ya dola bilioni 3.24 zinahitajika mwaka huu pekee, ikiwemo ya kuwasaidia wakimbizi wa ndani milioni 4. Paris. Zaidi ya euro bilioni 2 za msaada kwa ajili ya Sudan zimechangishwa katika kongamano la wafadhili lililoandaliwa jana mjini Paris, Ufaransa. Hii ni baada ya Ujerumani, Ufaransa na Umoja wa Ulaya kuiomba jumuiya ya kimataifa kutoa msaada wa dharura kushughulikia hali ya kutisha kibinadamu katika nchi hiyo inayokumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Rais Emmanuel Macron amesema wakati akiufunga mkutano huo jana jioni kuwa hawajasahau kinachoendelea Sudan. Amesema kiwango cha dhamira yao kitawawezesha kuyatimiza mahitaji ya dharura ya chakula, afya, maji, usafi, elimu na ulinzi wa watu walioko hatarini zaidi. Akizungumza mjini New York, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ulimwengu unawasahau watu wa Sudan na kutoa wito wa juhudi za pamoja za kufikiwa mpango wa kusitisha mapigano na kumaliza umwagaji damu. Barcelona. Polisi ya Brazil inachunguza tukio la kusikitisha la boti iliyopatikana ikiwa imejaa maiti. Kulingana na taarifa ya polisi ya shirikisho la Brazil, jumla ya maiti 9 zilipatikana kwenye boti hiyo. Polisi imesema maiti hizo zinashukiwa kuwa ya wahamiaji kutoka Mali na Mauritania barani Afrika. Taarifa hiyo imeeleza kuwa wavuvi katika jimbo la Para kaskazini mwa Brazil ndio waligundua boti hiyo siku ya Jumamosi katika bahari ya Atlantiki. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.